Mwanafunzi na karibu katika marudio yetu. Bado tuko katika sarufi na matumizi ya lugha. Na ningependa tuweze kuangalia leo kuhusu isimu jamii. Swali la kwanza, ningependa kutoa maoni yangu ya kuunda mkono mswada uliowasilishwa katika kikao hiki na Mheshimiwa Obongita. Mswada huu ikiwa utaidhinishwa utachangia kupunguza uharibifu wa ozone layer ambao huchangia madhara mengi kwa mwili wa binadamu. Kumbuka Mheshimiwa Spika, katiba yetu katika kifungu cha 140 ibara ya 5A inamhakikishia kila raia haki ya kuishi katika mazingira safi. This is right for every citizen. So dakta, tambua sajili hii, eleza sifa za sajili hii. Kwanza hiyo ni sajili ya bungeni na tuko na sifa za sajili ya bungeni. Huwa tunasema kwamba tuna msamiati wa bunge, kwa mfano mswada na kikao. Tuko na lugha ya heshima ambayo huwa inatumika, Mheshimiwa Obongita, Mheshimiwa Spika, hiyo ni lugha ya heshima kuita mtu mheshimiwa. Tuna kuchanganya ndimi, kupunguza uharibifu wa ozone layer. Pia tuna utohozi, spika, tuna kuhamisha ndimi, this is the right of every citizen, na kurejelea vifungu vya sheria katika katiba, kwa mfano katika kifungu cha 140 ibara ya 5A. Swali lingine, mwenye sikio amesikia, lazima tubadilishe mkondo wa mambo katika taifa letu, sharti tuwe tayari kuteua viongozi, those who can fight for our rights, kama wapiga kura. Taja na kuthibitisha sajili hii. Mara moja, ile ni sajili ya siasa, na hii sajili iko na sifa zake. Kuna lugha ya kushawishi, mfano mwenye sikio amesikia. Tuna msamiati maalum ambao hutumika pale, kuna kura, uchaguzi na kadhalika. Pia kuna kuchanganya ndimi, kwa mfano those who can fight for our rights, kama wapiga kura. Kuna matumizi ya lugha ya bezo wakati ambapo wanasiasa wako pale nyanjani wakiomba kura. Next, tuna lugha ya heshima, mwenye sikio amesikia. Alafu hii lugha ama hii sajili haifuati kanuni za sarufi. Eleza sababu za wazungumzaji kutumia mbinu zifuatazo katika mazungumzo yao. Mdokezo. Na mdokezo hutumika kwa sababu ya kukatizwa na mzungumzaji au kukatizwa na mwenzake wakati ambapo wanajibizana ama wakati wanaongea. Next kuna lugha ya mseto, samahani. Ukosefu wa kujua neno jingine katika lugha ya Kiswahili. Unaweza onyesha hujui wa lugha ya mseto. Pia kunaweza kuwa ni athari ya lugha moja na pia mazoea ya kutumia lugha ya mseto. Swali lingine, Ali, naomba kumuongelesha Zawadi. Naam, naam, Zawadi hujambo. Sina neno. Naam. Shangazi amezidiwa, si wa maji, si wa chakula. Kweli, daktari ameidhinisha. Yes, okay, yeah. Ala, ameishiwa na pesa. Tambua sajili hii. Kwa hivyo hii ni sajili ya simu au mazungumzo ya simu. Taja na uthibitishe sifa zinazojitokeza katika mazungumzo haya. Tuna lugha ya kuchanganya ndimi, naona ametumia neno yes, neno okay. Pia ni lugha ambayo hutumia sentensi fupi fupi, sina neno. Kuna kutumia mbinu ya takriri, tunaona neno Zawadi limerudiwa rudiwa pale mara kadhaa. Huendeleza majibizano, tunaona ni kati ya Zawadi na shangazi. Ni lugha ambayo hukiuka kanuni za lugha, kumuongelesha. Tafadhali mwanafunzi, kumuongelesha sio neno la Kiswahili. Nataka kuongea naye. Hukutana kalima au hukatana kalima. Sina. Kuna matumizi ya maamkizi, kwa mfano hujambo. Hulenga moja kwa moja au kiini cha habari. Hulenga moja kwa moja kiini cha habari. Baada ya maamkizi, unalenga ama unaenda moja kwa moja kwa nini umepiga simu. Na pia kuna matumizi ya msamiati teule, kwa mfano neno halu na kadhalika.
Hayo tu kwa sasa, usisahau kulike and subscribe. Hadi wakati mwingine.